السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. ويقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوم يوم عاشوراء يكفر السنة الماضية، وصوم يوم عرفة يكفر السنتين. Rawahu an-Nisai fi Sunan al-Kubra. Ndugu zangu Waislamu, aya iliyoko katika Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu asema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Kisha hadithi iliyopokewa katika na Imamu Nisai, hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema saumu yaumu Ashura yukaffiru sanatu almadhiya, Muislamu anayefunga tarehe 10 ya Muharram anasamehewa madhambi ya mwaka mzima ya 2017, ikiwa ni kizungu. Kwa wale wanaofuata tarehe za Kiislamu, ukafunga tarehe 10 ya Muharram ya mwaka 1439 ambao kwamba ni hii inaokuja, utasamehewa madhambi ya mwaka jana ambayo kwamba ni mwaka 1438. Hii lugha ukizungumza, kwanza mtu anaona kama ni mambo ya kiajabu ajabu. 1438 Hijiria haelewi, 1439 waona kama Ustadh Omari leo azungumza numbers zisizoeleweka. Lakini nikikutajia 2017, 2018 hapo wewe una mushkil tena. Ikiwa umekaa kwenye kikuta utategemea vizuri. Kwa sababu gani? Umeelewa zaidi. Nikikutajia 1439 waona kama ustadhi huyu hatujamuelewa, pengine utasinzia kamwe. Khutba ya leo ni 1439, utasinzia wewe. Lakini nikikwambia khutba ya leo ni 2018, wewe wajisikia uko comfortable, wajisikia kwamba uko sawa sawa na khutba imelekiana na imeingiana.
Kufunga siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, ikiwa tuko katika mwezi wa Muharram, ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Waislamu. Yani leo na jana sisi tunasherehekea mwaka mpya wetu wa Kiislamu. Hiyo ndio lugha ya kueleweka. Sisi hii miezi ya Muharram, Safar, Ramadhan, Dhulqaada, Rabiul Awwal, hii ni miezi tumewekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tarehe au mwezi au mwaka au time ni sunna ya binadamu kutoka Nabii Allahi Adam na mama yetu Hawa alaiha salam mpaka mwisho wa ulimwengu. Binadamu ni lazima afuate time, binadamu lazima awe na mwezi, binadamu lazima afuate tarehe, binadamu lazima awe na miaka. Hii ni sunnatul haya, ni sunna ya uhai katika maisha ya binadamu. Huwezi kabisa katika ulimwengu wetu tulionao ukasema kwamba hutaki mwezi, hutaki mwaka, hutaki kufuata tarehe wala masiku wala madakika. Haiwezekani. Time tunazozifanyia kazi twafanya kwa hours. Mishahara tunaolipana twalipana kwa miezi, wengine wanalipana kwa season. Wachezaji mipira wanacheza kwa season, miezi, miaka, tarehe, masaa, mpaka zile ibada tunazozifanya sisi, ibada zetu zinakwenda kwa time, ibada zetu zinakwenda kwa miezi, ibada zetu zinakwenda kwa miaka miaka. Ndio hapo utajua kwamba mwezi na mwaka mpaka katika ibada zetu zina umuhimu wake. Tuje kwenye masala ya Muharram. Leo nataka niwe very open once and for all, wenyewe wasema kwa mara moja ya kipekee, masala ya Muharram na Waislamu, Waislamu na mwaka wao mpya, Waislamu na miezi yao waliowekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko tulionayo ni kwamba wacha wazee au wacha watoto, mzee aliozaliwa ndani ya Uislamu miaka 60, miaka 70, ukamwambia nitajie miezi ya Kiislamu, hawezi kuyataja. Hata kukwambia mzee, maustadhi wa madrasa wengine hawazijui. Wachana na watoto kwanza, wacha mimi na kuchallenge wazee. Mzee aliona miaka 60, 70 au 50 ndani ya dini ya Kiislamu hawezi kutaja mwezi wa kwanza wa Muharram mpaka mwezi wa mwisho Dhulhijja, hawezi kutaja. Na akitaja pengine kwenye Rabiul Awwal atataja Jumadu Thani, na kwenye Jumadi Thani atatanganya na Rabiul Thani. Huyo kidogo ni ustadhi anayezungumza khutba kama mimi, ambaye kwamba yeye amezishika sana. Lakini miezi tumeisahau. Watoto ni lazima 99% au 100% ya watoto wa Kiislamu hawazijui miezi. Haya ni masikitiko jamaa, na hii ndio namna gani Uislamu twautupa. Lakini mashekhe wanaona ni kitu cha kawaida kwamba miezi mtoto hata asipojua hakuna shida, hata Hata kwenye syllabus za madrasa waweza ukapata mtoto pengine miaka 2, miaka 3 asoma, lakini hakuna mpangilio wa kusoma miezi ya Kiislamu baadhi ya madrasa nyingine, kwa sababu wakiona ni kitu si cha kawaida au ni kitu pengine hakina faida hata kwenye societies. Lakini hivi sasa hali ilivyoharibika imekuwa mpaka watu hawaijui miezi yao. Kuna watu hawajui kabisa kama mwaka mpya umeingia 1439. Kuna baadhi ya Waislamu hawajui, na ajuae ni yule aliyereceive WhatsApp message. Imekuja kullu amin wa antum bikhair, haelewi Kiarabu lakini pale chini kumeandikwa Happy New Year 1439. Kumbe ni mwaka mpya, kwa sababu ana WhatsApp. Wale wazee wasokuwa na WhatsApp, wale walioko mashambani hawaja receive message, network iko down mpaka sasa, hawa tayari washapitwa, hajui. Lakini ni nani utakayemwambia 2018 January ikiingia? Nani utakayemwambia? Ni kitu automatically utakiona, unakijua wewe. Mipangilio ya kimaisha katika miji tunaokaa, mipangilio ya kidemokrasia yameinua ile miezi ya Gregorian yakaua miezi ya Hijiria. Automatically ni lazima kwa mashekhe, ni lazima kwa wazazi wanaume na wanawake tuhuishe hii miezi yetu, watoto wayajue kama tuna miezi yetu na miaka yetu. Watoto wajue kwamba tuna miaka ambayo kwamba yasiyokuwa ya Gregorian. Ndugu zangu Waislamu, hali hii ndio aloitabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umekuja ni mgeni, haujulikani, ulikuja ni one man standing ndani ya mji wa Makkah Mukarrama. Alikuwa ni mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam. Uislamu kawa ni mgeni, watu wakiambiwa kuna Allah, mtu yafikiria kujiadjust mara 4 mara 5 amuelewa Allah ni nani. Dini imekuja ni ugeni, ni ugeni, na itafika wakati dini itakuwa geni kwa wale ambao kwamba ni Waislamu waliozaliwa ndani ya dini ya Kiislamu. Ndio hii ya leo Hii miezi ukiambiwa wewe 1439 kuna Muharram mwaka mpya, wewe waona ni kitu kigeni. Imebadilika na tumelazimishwa tubadilike. Hili mpaka tulielewe. Sisi si kwamba tumesahau, isiwe twalaumiana sana. Huenda pengine hata mtoto wangu pengine hayajui miezi ya Kiislamu. Tusilaumiane sana. Ni wakati Waislamu watakiwa waamke kuliko kulaumiana. Lakini mashekhe hawana time. Hivi sasa ni wakati wa kufikiria namna gani tutahuisha miezi yetu na miaka yetu sisi Waislamu. Si wakati wa kulaumiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu twalazimishwa kusahau miaka yetu na miezi yetu, twalazimishwa. Kwa mifano miwili au mmoja nitakayoitoa, utakubaliana na mimi kwamba twalazimishwa, na ikiwa hukubali kwamba twalazimishwa, basi ni kibri tulichonacho sisi Waislamu kuwa hatutaki kufuata sha'airullah. Turudi kwenye aya iliyoanzia nayo, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yu'azzim sha'air Allah, Muislamu yoyote akahona symbols, Muislamu yoyote akatukuza amri za Mwenyezi Mungu, ukazitukuza, ukazipamba, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile Amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, dhalika min taqwa alqulub au fa innaha min taqwa alqulub. Huko kutukuza amri za Mwenyezi Mungu ni moja katika sababu ya wewe upate takwa, au the easiest way ya wewe kupata takwa ni kutukuza amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo translation rahisi. Ibn Abbas radhiallahu anhu alipokuwa akizungumzia amri za Mwenyezi Mungu na kutukuzwa sha'airullah, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema kule kuchinja udhiya watakiwa ukutukuze, uigawanye nyama, watu wa mbuzi wamuone barabara nzima, unamtembea naye wajue kuna udhiya, waipamba ile siku. Tupambeni ile siku ambayo kwamba tumewekewa sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ibn Abbas katika riwaya yake. Mmoja katika mascholars wengine, Muhammad bin Abi Musa asema waman yuadhim sha'air Allah, kutukuza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kutukuza wuqufu bi Muzdalifa, wuqufu bi Arafa, ramyu jamarat. Asema zile ibada za hija ukazitukuza ni moja kuwa na takwa. Twazungumza kutukuza amri za Mwenyezi Mungu. Hapa mimi amri niloitoa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Abi Qatada anayosema saumu yaumu Ashura, kufunga tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi ya mwaka jana. Na kufunga siku ya Arafa ni kwamba Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi ya mwaka jana na yatakayokuja. Sasa hii siku yenyewe ya Ashura ukiitukuza wewe, fa innaha min taqwa alqulub. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufunga siku ya Ashura itukuze, tuitambulishe hii siku kama hii. Lakini my point is, point yangu iko hapa. Ikiwa mfano wangu naotoa tutukuze tarehe 10 ya Muharram, je, ule mwezi uliobeba siku tukufu ambao kwamba ni Muharram wenyewe? Kukutajia tarehe 10 ya Ashura ni tarehe iliyochaguliwa na Mtume kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini unsahau inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema minha arba'atu hurum. Mwenyezi Mungu ana miezi anaoipenda aloichagua katika miezi alotuwekea sisi Waislamu, miezi 12, ana miezi minne anaoipenda, Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja na Muharram. Sasa huu Muharram ukiutukuza ni mwezi wa Mwenyezi Mungu anaupenda. Sasa tutukuzeni mwezi kama huu ambao kwamba ndani kuna amri ya Mwenyezi Mungu ya 10th of Muharram. Nisieleweke vibaya kusema kutukuza siku ya tarehe 10 ya Muharram ukanipeleka moja kwa moja mpaka katika mipangilio ya Mashia namna wanavyotukuza siku yao. Siko huko kabisa mimi. Mimi niko kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitaja 10th of Muharram, mtu kitu cha kwanza afikiria Ustadh Omar huyo atakutueleza mambo ya Hassan na Husaini ama atakutuimbia nini? La, mimi niko kwengine. Mimi nakueleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na comparison ya maisha yetu na namna gani miezi tumeitupa. Hilo ndio lengo langu ya khutba.
Namna gani tutafanya miezi yetu watoto wetu waijue na miaka yetu tuijue. Yataka ifike wakati ukimwambia mtu 2018 akuulize 2018 ni gani. Hivi sasa Muislamu ukimwambia 1439 akwambia nini hiyo? Lakini ukimwambia mtu World Cup 2018 ashaelewa Russia. Hana maneno mingi, maneno mawili tu, World Cup 2018 ashaelewa. Ukimtajia mtu Vision 2030 ashaelewa. Mtu yule yule mwambie Vision 1430, 1444. 1444, nini 1444? Tena ustadhi atakuuliza hivyo. Haya, mimi sizungumzii watu wa middle class, nazungumzia maustadhi wenyewe ambao kwamba wametoka kwenye rada ya sunna za Mtume. Mwambie Vision 1444 haelewi, lakini Vision 2030 atakwambia kweli. Ama mwambie Expo 2020 atajua ni Expo mwaka 2020, lakini mwambie Expo 1445 ushampoteza mpaka ende kwenye Google. Ndugu zangu Waislamu, ile Ashura yatakiwa itukuzwe, ibada za Mtume zitukuzwe, mambo au amri za Mwenyezi Mungu alizotupangia tuzitukuzeni. Utazitukuza vipi ikiwa huzijui wewe? Ukamwona mtu yuaitukuza siku alozaliwa kwa sababu yuaijua. Wewe utatukuza vipi Muharram tarehe 10 ya Ashura? Ni kwamba huijui. Ni lazima tuwe na mikakati na sisi tujue hizi tarehe zetu. Katika hadithi iliyoko katika Sahih Muslim zinaozungumzia masala ya Ashura ni zaidi ya hadithi 8 mpaka 10. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi moja nitakayokutajia namba moja inayozungumza na Nana Aisha radhiallahu anha asema, iliyopokewa na Urwa bin Zubair. Urwa asema alipomuulizana na Aisha radhiallahu anha masala ya kufunga Ashura, na Aisha radhiallahu anha akamwambia au akawa yuwasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga tarehe 10 ya Muharram na akiwalazimisha Waislamu wafunge tarehe 10 ya Muharram. Ilipokuja au Waislamu walipofaradhishiwa wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume akawaambia Waislamu, man shaa, yoyote anayetaka kufunga afunge Ashura, na ikiwa hutaki usifunge, baada ya kuja mwezi mtukufu Ramadhani. Ni maana hii Ashura Mtume alikuwa akiitukulia kama mwezi wa Ramadhani, kufunga ile Ashura. Ilipokuja Mtume akaiweka ni sunna normal. Kwanza aliifanya kama faradhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye, baada kwa sasa tuna mwezi mtukufu Ramadhani, yatosheleza mwezi mtukufu Ramadhani, lakini anayetaka afunge na ikiwa hutaki usifunge tena. Ameondoa kile kilazimishi, si maana basi hakuna haja ya kufunga Mtume, la, ameondoa kilazimishi, lakini sunna iko pale pale muakkada, tena yenye kukokotezwa, Waswahili wetu na mashekhe wanaosema hiyo Ashura. Hadithi ya kwanza yaonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam asisitiza sisi tufunge siku ya Ashura. Hadithi ya pili iliyoko katika Sahihi Muslim ni kwamba watu wa Khaibar, Mayahudi waliokuweko Khaibar, walikuwa wakiitukuza siku kama hii kwa kuwavalisha watoto wao nguo mpya, wanawake wao wakawa wanavaa madiri, wanavaa nguo za ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuitukuza 10th of Muharram.
Namna Mayahudi walivyokuwa wakiitukuza 10th of Muharram, vile sisi Waislamu tunavovaa nguo mpya siku zaidi, wao ilikuwa ni idi yao na wao, na sherehe za ajabu ajabu kuitukuza ile siku. Katika Sahih Muslim kuntajwa nguo za watoto wanavovaa. Kule kuvaa nguo mpya ni kuitukuza ile siku. Tukubaliana, si nguo yoyote wewe unaotembea nao na kumuona mwanamke wako, ikiwa una girlfriend au boyfriend. Kwa wale wanasiasa, si nguo yoyote utakayokwenda nayo kumuona Uhuru Muigai Kenyatta, si nguo yoyote utatagua, na yule atakayekuona barabarani atajua kwamba leo hii ni siku tofauti huyu alovaa. Hata mimi ukiniangalia sivyo nilivyovaa, kesho utakavyoniona. Ukivaa hivi barabarani, kitu cha kwanza wewe utakachokiuliza, ustadhi enda kutoa khutba, kwa sababu ni special dress kwangu mimi, ni nguo niloichagua ya kuzungumzia kwenye mimbar. Na wale Mayahudi walikuwa waitukuza ile siku kwa kuvaa nguo nzuri na sherehe tofauti kuitukuza ile siku. Riwaya nyingine, Mayahudi Mtume aliwakuta mpaka Mayahudi wa Madina wanafunga tarehe 10 ya Muharram. Hapa tuwe wazi na hapa tufungue masikio yetu. Usiangalie upande wa negative, angalia positive na negative. Mtume alipoingia Madina, Mayahudi wafunga tarehe 10 ya Ashura ya Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza kuwaona namna gani wanavyoisherehekea kwa kuvaa nguo mpya, kuona namna gani wanafunga kuisherehekea siku kama hii. Mtume akauliza swala moja tu, kwa nini nyinyi mwafunga tarehe 10 ya Muharram? Mayahudi wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihaini ya kwamba sisi tunafunga tarehe 10 ya Muharram shukran lillah wa ta'dhiman lillah, twaitukuza hii siku, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii. Hii ndiyo tarehe aliokolewa Nabii Musa na Mayahudi na akaangamia Farao. Point ya kwanza, Mayahudi walikuwa wajua tarehe nini eh? Point ya pili, Mayahudi walikuwa wajua miezi nini, kabla hatujaja pale napataka mimi kukuonesha kwamba hii miezi ni muhimu kwa ibada na kila kitu. Mayahudi walipomjibu Mtume ni kwamba walikuwa wajua kuna 10th of Muharram na tarehe inayokubalika. Mayahudi wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, twafunga, twaisherekea siku kama hii, kuitukuza siku kama hii kwa sababu kiongozi wetu Nabii Musa aliokolewa na Mayahudi wenzetu waliokolewa. Mtume aliwajibu kitu kimoja tu, akasema fanahnu aula minkum bi Musa alayhi salam, sisi Waislamu tuko karibu zaidi na Nabii Musa kuliko nyinyi majiu. Waislamu mutafunga 10th of Muharram na fungeni 9th of Muharram, kwa hadithi iliyopokewa kwenye sahihi ya Ahmad bin Hanbal, asema khalifu lyahuda, hawa Mayahudi wa khalifuni. Kabla sijazungumza huku, Mtume akatuonesha kwamba sisi ni bora zaidi. Ikiwa Mayahudi wafunga tarehe 10, nyinyi Waislamu fungeni tarehe siku mbili, 9 na 10, Taasua na Ashura. Ashura imeitwa kwa sababu ya ashara, ni 10th. Ashara ni 10 na Ashura imekuja kwa ashara, na Tasua imekuja kwa 9. Ukisikia Tasua ni 9, eh? Ukisikia Ashura the easiest kuelewa. Sasa funga 9 na 10.
Mkhalifu Yahudi, umuoneshe Yahudi kwamba sisi ni bora. Ikiwa nyinyi mwatukuza siku moja, Mtume akaambia sisi tutatukuza double. Sasa je, Mtume amekhalifu maneno yake? Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam asema tuwakhalifu Mayahudi. Yeye hakukhalifu, yeye amfunga na yeye. Haya maneno yangu yasikize upande miwili. Mtume amewaona Mayahudi wafunga, hakusema ni nyinyi msifunge, asema fungeni na nyinyi, lakini fungeni mara mbili, msifunge mara moja, angalau muwakhalifu. Ikiwa Mayahudi wasema ukweli, basi nyinyi semeni ukweli mara tatu yake. Si maana Mayahudi tuwakhalifuni, basi Mayahudi wasema ukweli, sisi tusemeni urongo. Haiwi hivyo. Mayahudi wakojoa kwa kukaa, sisi tukojoeni kwa kusimama. Si hayo. Jambo zuri lote ni letu sisi. Wale Mayahudi wakiwa wameliiba, sisi tutalifanya mara tatu yake. Mayahudi wakiwa na promise zao, ukimwambia tuonane saa 6 yuaja 5:30, sisi Waislamu tuje saa 5 kamili. Hii ndio maana ya Mtume anasema khalifu lyahuda wanaswara. Ndugu zangu Waislamu, sitaki kuingia kwenye hadithi kuizungumza sana na mifano yake, niko kwenye pointi yangu. Hii miezi ni lazima tufanye kila juhudi hii miezi ijulikane. Leo baada ya kuwa miezi haijulikani na wala hakuna tamaa ya miezi kujulikana, angalau watu wamejua mwaka mpya kwa kullu amin wa antum bikhair. Mimi nimereceive zaidi ya 90 message za kullu amin wa antum bikhair. Watu wanaombeana kheri katika mwaka mpya huu wa 1439. Jana jana baada ya kureceive message ya kutakiwa kheri mwaka mpya, shekhe mwingine antuma message aharamisha kutuma kullu amin wa antum bikhair. Mimi nitakupa point moja tu. Wangapi wamejua mwaka mpya umeingia kwa hii message? Angalau kunkuja chombo cha kutusahalishia sisi tukumbushane ule mwaka mpya. Pia mashekhe ukipinga, maswahaba hawakuambiana kullu amin wa antum bikhair, Mtume hakutufundisha kullu amin wa antum bikhair. Kwa hivyo na sisi tusipeane kullu amin wa antum bikhair. Haya ndo mashekhe wanaosema. Hawafikirii kwamba Uislamu ushapotea, hawajui tarehe. Angalau hii ni sababu ya watu wajue. Akwambia tu mwisho khalas. Sahaba hakufanya na Mtume hakufanya, si mwingili shekhe yoyote. Lakini ikiwa ncha kufanya Mtume, hakuna kitu muhimu alichofanya Mtume kama kwenye kula. Sisi hula vyakula vya kiajabu ajabu, mbona hatuli vile alivyokula Mtume, tende na maziwa, twala mahambaga. Wewe ukisikia vyakula vingine hot dog, hata huzijui vakutishie, le jina tulatisha wewe. Hebu turudini kwenye sunna ya Mtume, tule kile alichokula Mtume. Lakini si masala ya ushindani, ni masala ya kwamba wewe ikiwa waona kullu amin wa antum bikhair haikusaidii, wawate wengine nawasaidia. Mimi nakwambia watu wangapi nilowajua mimi wasiojua miaka imeingia, lakini kupata message ameelewa kwamba ala, kumbe kuna mwaka mpya. Tuendeleeni kutumiana, watu wajue kwamba ni special day, tuitukuzeni. Nakwambia mwanzo twalazimishwa kuisahau miaka yetu. Leo report the tallest building in the world, Burj Khalifa. Na kuonesha na nakupa mfano wa kuonesha kwamba hii miezi twaisahau automatically. Burj Khalifa mwaka huu 2017 ndio jumba refu zaidi ulimwenguni, 826 meters. Wasema Ile kuingia 2017 kuna fireworks party, wenyewe wanaita fireworks party. Mwaka jana wamehudhuria wageni 658,000 waliokuja kutoka nchi mbalimbali kuja kushuhudia fireworks za mwaka mpya kuukurubisha. Kwa nini usiukujue Januari wewe? Utaujua utake usitake ikiwa uko Dubai. Wanalazimisha. Sisemi tuweke fireworks, fanya mambo mema, tuwekeni mihadhara, watu wajue kwamba kuna tofauti. Tarehe 1 Muharram mpaka tarehe 10 kuna mawaidha na shughuli tofauti, watu wajue kwamba kuna mwaka mpya umeingia. Hii ndio sunna kamili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuniambia kwamba mwaka tukae tu hivi hivi, hali imezorota na imeharibika. Na la kusikitisha, huyo shekhe anayepinga kullu amin wa antum bi khair, mimi nakuhakikishia mara ya pili, muulize mfanyaji kazi wake yuamlipa kwa mwezi gani, kuonesha huyo shekhe mwenyewe anayekataa kullu amin wa antum bi khair, ye mwenyewe ataka kukumbushwa, atakiwa atumie. Sisi, mimi Muislamu, mfanyaji kazi wangu ni Muislamu, mke wangu ni Muislamu, lakini yule mfanyaji kazi wako utamlipa Januari mwisho, Februari mwisho, Disemba mwisho, Februari. Kwa nini umwambii nitakulipa Muharram, mwezi ukionekana Dhulqaada ndio nitakulipa? Humwambii. Na maimamu 100% wa Kenya nzima walipo kwa January, February, March, April, May. Imamu wa msikiti jamaa pia yuwalipa kwa Januari, kuonesha namna gani tumeghafilika sisi Waislamu. Imamu mwenyewe haijui, na wewe ukatukua tu mwanamke mfanyaji kazi au mwanaume mfanyaji kazi aliyoko nyumbani kwako, mwambie kuanzia leo nitakulipa kwa miezi ya Kiislamu. Miezi ya Kiislamu vipi? Miezi ya Kiislamu ni 29 to 30. Tutaangalia mwezi ukionekana nitakulipa. Basi nakuambia na nakuhakikishia, yule mwanamke wa Kikristo atakwambia yeye miezi 12 ya Kiislamu 1 mpaka 12. Kwa sababu gani? Ndio anaolipiwa. Sisi twaisahau kwa sababu ndio tulipiwa nayo. Ile pay slip ya salary inaokuja yaja January, February, March, April, May, June, July. Na mkopo unaochukua benki utakuja hivyo hivyo, hauji Muharram, Safar, Dhulqaada, Dhulhijja. Kwa nini wewe utasahau automatically? Basi angalau wewe shekhe, walipe wafanyaji kazi wako, mlipe mtoto wako, iambie serikali kwamba mimi nataka nilipwe kwa Muharram, Safar, uone hawakatai, watakulipa, si pesa zako wewe, lakini huitaki. Kwa sababu gani? Umeizoea ile Januari. Ndugu zangu Waislamu, tuhuisheni hizi siku ambazo kwamba ni miezi kwa lengo la kutukuza ni kupata takwa, na lengo la kutukuza ni sunna zetu na awamirullah zisiweze kupotea. Leo ukaona mtu anashajiisha wenzake kujua mwezi, wewe ikiwa waliona la makosa, wewe kaa kando, maadamu hafanyi maasia, maadamu hakuna hadithi ya kukataza, wewe usitoe maneno yako. Usikataze watu ikiwa hakuna hadithi direct au indirect ya kukataza. Watu waendelee kupiana kheri, wata kwenye mwaka watu wapiane kheri za day to day, masaul khair, good night, good morning, good afternoon. Kumtakia mtu mazuri afternoon ni jambo baya? Mtume hakusema haya. Ikiwa hakusema tufanyeje? Tuwe mabubwi. Ndugu zangu Waislamu, haya si maneno ambayo kwamba nimeyapanga kumkhalifu mtu au kumpinga shekhe fulani, la, mimi nazungumza mwamko. Tuangalieni shida iko wapi, tuamkeni. Tuangalieni pale tumekoma, tuendelee. Lakini ikiwa tutakaa tuangaliane yale yaliyofanya mwenzako ni shekhe gani azungumzao, haya hatotupeleka mbele. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi wada'ihu wa ila liqa'in akhar bimashiati llah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.